Timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, washikaji wangu wote sehemu zote ambazo mnatizama na kusikiliza DURB Radio, kama kawaida niite Ahmad Khalif, kijana mashav mashav, wajua kila wakati na mimi napenda kutabasam. Nisichoenzi ni ushambwega. Aise, hadithi zangu napozienzi ziite heka heka za Khalifa. Kisha mambo ndo basi, utamu unazidi kolea, wanasema hadithi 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 njoo utamu kolea. Udaku halwa halwa jirani ye. Wazee wa vijiweni wamesema vuta viti vyako kama kiti chako karibu uje kijiweni, manake hapa tunayaweka mambo parawanja. Aise, kama vile nimeweza kuandalia mambo ya kipamajeo aise. So kile ambacho takiwa kufanya, zidi kimbia pale kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook kwa maandishi DURB Radio, kwa matamshi ni DURB Radio. Weza kutufollow, tufuatilie, comment, view, like, share, kila kitu ili tuweze kupata watazamaji zaidi. Kisha pale kwenye YouTube vile vile mchakato ni huo, subscribe, na baada ya kusubscribe bonyeza alama ya kengele ili muda wote tunaweka taarifa zetu unakuwa kwanza kuweza kuzipokea. Mambo yanakuwaje? Udaku mtamu we. Kijana wa shamba shamba anasema vipi? Dau langu na muda kwangu alipozunguka zunguka kusanya taarifa ya kwanza ninayo ni kumhusu dada yetu Wema Sepetu ambaye ndio mpenzi wake Whozu. Wema Sepetu anadai kwamba anapitia changamoto kweli, kufa sifi, ila changamoto nakiona. So tunachojiuliza, changamoto hizi zimeweza kusababishwa naye Whozu? Tutaangalia zile kamatia hapa tu uweze kutizama uweze kupata mchakato mzima. Kisha ex wake Wema Sepetu Idrisa, kumbuka Idrisa walishawahi kuwa Wema Sepetu aliwahi bebea Idrisa ujauzito mpaka kuanza kuonekana, ila yaliyotendeka yalitendeka, ujauzito ukaja ukaharibika, wajua. So Idrisa ameweza kumtania Whozu, Kuna mambo ameweza kuyasema pale nitakupa mpaka video. Pili, wajua Diamondplatnumz, Simba hakosi kwenye dakudaku zetu, amedai kuwa iwapo unataka ujauzito wake itabidi mlipe. Akina dada, ukitaka mbegu yake Diamondplatnumz inabidi uchamke na mpunga, aise, mchele lazima uwe nao aise. So unamuona kando mihela, ndio mambo tunayozungumzia hapa. Kisha kuhusiana na yeye Zuchu pamoja na wasanii wengine pia kutoka upande wa 254 kuweza kuteuliwa kwa kuwania tuzo za Trace Awards and Festivals ambazo zitafanyika tarehe 21 mwezi huu wa Oktoba nchini Rwanda. Kisha tatu, tunamzungumzia bado Esmaplatnumz ambaye ndiyo dada yake Diamondplatnumz. Tuna taarifa zake pia. Clam Chris, unajua ni mchekeshaji. Mwezi wa Septemba ilisemekana kwamba yeye ndiye alikuwa kuna watazamaji zaidi sana katika watu ambao wanafanyaje, wanachekesha watu, yani wachekeshaji pale Tanzania. Sasa yeye pia akaja na kusema kwamba yeye ndiye mchekeshaji ambaye ana hela zaidi ya wachekeshaji wote nchini Tanzania, kauli ambayo Stevemweusi amekuja kuipinga sana. Daku la tano lasema hivi, Lukamba. Lukamba adai kwamba yeye ndiye msanii wa kwanza kuweza kumhonga mpenzi wake Pendeza iPhone 15. iPhone 15. Haya aliweza kuyasema wakiwa kwenye kusherehekea siku ya kuzaliwa kwake msanii Anjella Fresh. Kisha tutakuwa tunakamilisha naye Kajala ambaye anasema ni muda sasa aweze kumleta kiumbe wa pili, yani mtoto wa pili hapa duniani, ila kauli hiyo anaipinga sana mtoto wake kifungua mimba wake Paula. Unasema vipi? Zidi kamatia hapa kwenye Unscripted Talk, unaitizama ni DURB Radio. Kama kawaida hapa ndiyo mpango mzima. Basi kama sijaweza kupoteza muda, kijana wa Shav Mashava, mambo ya kijiweni, udaku halu wa halu ndo basi yanazidi kolea. Wema Sepetu anadai kwamba anapitia changamoto sana, ila hajatuambia ni changamoto zipi anapitia. Amesema tu kufa sifi, ila changamoto nakiona.
Unasikiza bana hii. Changamoto anafanyaje? Changamoto anakiona. Kumbuka haya anasema baada ya mama yake kuweza kumweka hadharani na kuweza kumsimanga sana Whozu ambaye ndio mpenzi wake Wema, kusema vipi wewe mwanamume unaishi kwa nyumba ya mwanamke hivi, unajisikia kweli? Unajihisi mwanaume kamili? Akasema huo sio ume, naye amechoka na wanaume kuingia katika maisha mwanaye ambaye Wema Sepetu kuweza kumtumia kama ngazi kupata mafanikio. So ndo mida baadaye tena Wema anakuja kusema kufa hafi, ila anapitia changamoto. Kisha baadaye ex wake Idrisa Idrisa ni mchokozi sana, mchokozi kwa sababu kuna video moja ambayo inatembea mitandaoni, Idrisa akiwa pale kwenye jikoni anaosha vyombo, ila hebu tusikie ni yepi ambayo anayasema na pia tuweze kutizama.
Alitaka kumchukulia poa, kumbe naye pia ni mama wa town. Mara o binti yako ntamuoa,
Eti mwanao nitamuoa,
kumbe anakwepa kodi, ndo maisha matamu.
eti anakwepa kodi ndo maisha matamu.
Pararam pam pariram pam pariram pam pariram, kumbe atima.
Aisi, aisi. Hebu muone jinsi anavyoteremsha miwani na kupandisha.
Alitaka kumchukulia poa, kumbe naye pia ni mama wa town.
Eti
Mara o binti yako ntamuoa,
mara binti yako nitamuoa, eh?
kumbe anakwepa kodi, ndo maisha matamu. Pararam pam pariram pam pariram pam pariram, kumbe atima.
Hivi unahisi kama Idrisa anamtarget Whozu? Kwa sababu kuweza kumwambia eti maisha matamu ya taoni ya mjini, ati anakwepa kodi, mwanao nitamuoa. Unajua baadaye pale nani Whozu alikuja kamatia kabisa na kusema kwamba penzi lake na Wema limekamatika, Wema vile vile, unajua mpaka kusikia kusema kwamba hawatawachana hao mpaka ndoa kabisa. Sasa ukisikiza maneno yake Idrisa unaona kama vile anamchokonoa, anamjaribu kumchana chana Whozu ama vipi? Tupe comment ya kwako pale kwenye comment section, view, like, subscribe pale kwenye YouTube channel yetu, bonyeza alama ya kengele, utuambie wewe pia unawazia nini, ili muda wote tunapoweka taarifa zetu unakuwa kwanza kuweza kuzipokea. I say kijana mashavu mashavu, miangu nikupa, kisha wewe ukitoa maoni ni yako yako, au sio? Mimi nakupa tu hadithi, mambo naweka parawanja. Nambari ya pili. Kijana Dangote anasema kwamba kwa sasa mwanamke yote ambaye anataka mbegu yake itabidi basi amefanyaje? Mpunga umetembea, itabidi ametoa mihela. Maanake anasema yeye anatoa mbegu safi sana. Ukimwangalia mwanae Tiffah, ukimwangalia kitinda mimba wake Naseeb Junior, utajua kwamba anayozungumza kweli. Kijana anasema yeye anatoa mbegu safi, ina maana mke yote ambaye atataka uhusiano naye ili ampe ujauzito itabidi ushoboke ama utoboke na miponga aise, mihela taslim. Haya, tukiwa kwenye ukanda huo wa Diamond Platnumz, vile vile ameweza kuteuliwa kuwania tuzo za Trace Awards and Festivals ambao itafanyika kule nchini Rwanda tarehe 21 mwezi huu wa Oktoba mwaka huu. Na hayuko peke yake, kwa baadhi ya wale ambao wameweza kuteuliwa, pale kuna Khaligraph Jones, pale kuna Zuchu, pale kuna Nadia Mukami na wasanii wengine. Najaribu tu kutafuta hiyo listi kwa mbio mbio ili niweze kupa information yote I say, nisikupe vitu nusu nusu. So actually nimeweza kuwataja wote. Wanne hawa wanachuana kupitia kipengele cha Best African Artist of the Year, huku wakichuana na wasanii wengine ambao ni Azawi kutoka Uganda na Bruce Melodie wa Rwanda. So pale kuna Diamond Platnumz, Khaligraph Jones, Zuchu na Nadia Mukami. So Khaligraph Jones pamoja na Nadia Mukami ni wa kutoka plus 255, yani kule Kenya, alafu Diamond Platnumz, Zuchu kawaida Alafu kisha kuna pale Batoto ba Uganda, Azawi pamoja na Bruce Melody. Azawi ni kutoka Uganda, ila Bruce Melody ni kutoka Rwanda. I say. So hii inakuja baada ya Diamond Platnumz na Nadia Mukami kuwahi kushinda tuzo za Afrima zilizofanyika kule Marekani, na wote waliweza kushangilia tuzo zao, kaziweka pembeni tukaweza kuziona. So fresh, congratulations kwake Diamond Platnumz. Maanake pia kuna sifa nyingi ambazo zinakuja kwake Diamond Platnumz pamoja na kuweza kuwania na kupata tuzo hizi. Na labda kabla sijaenda kwenye taarifa nyingine, niweze tu, kuna mdakano mrefu hapa hivi ambao umeweza kumsifia sana Diamond Platnumz. Nasema mwaka wa 2014, mwaka wa 2014 ni mwaka ambao Diamond Platnumz aliwaambia ulimwengu kuwa kuna nchi ambayo inaitwa Tanzania na ambayo ina vipaji, ina talanta, na vile vile kwa sababu aliweza kupanda kwenye jukwaa na kuweza kuleta tuzo kadhaa ikiwemo tuzo tatu kutoka MTV Awards, msanii bora wa mwaka wa Afrika, collaboration bora ya mwaka wa Afrika, wimbo bora wa Afrika. So aliweza kupata tuzo tatu. Huo ni mwaka wa 2014. So tuzo hizo ziliweza kushtua ulimwengu, maana kuna mbali tarajia kwamba msanii kama Diamond Platnumz kutoka Tanzania yani angeweza kufanikisha hivyo mbele ya wasanii ambao walikuwa wamekolea kama kina Davido, wajua. So mwaka huu wa 2014 alifanya maajabu kwenye tuzo za Afrima nchini Marekani kwa kutoa tuzo mbili akiwashinda wasanii kutoka maybe mataifa makubwa sana. Yani kama vile aliweza kupiga siri, yani kupiga misumari wa imani wa mataifa kwamba Tanzania inaweza muziki, na kwa mara ya kwanza kituo cha televisheni cha MTV kikaruhusu kupokea nyimbo za Watanzania. So kabla hapo MTV kumbuka haikuwa inacheza nyimbo za kutoka Tanzania, ila nyingi zilikuwa zinacheza nyimbo za Nigeria upande huo. Yani alikuwa anatoka Tanzania kisha anakwenda Nigeria ili aweze kupeleka kazi zake MTV, sababu Nigeria walikuwa na tawi huko. So hii inatuhakikishia kwamba Tanzania wanaweza kufanya vizuri na makubwa sana, akili za mashabiki zikitambua umuhimu wa kupigania vya Watanzania. Yani bifu za wasanii inasemekana waziache, kwa sababu Tanzania kweli inafanya vizuri kwenye ulingo wa mziki, na Diamond Platnumz kikweli ameweza kuiweka Tanzania katika ramani ya heshima sana ikija kuwa masuala ya sanaa. Zidi kimbia pale kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, uweza kutufollow ili tuweze kupata washikaji kibao. Pale kwenye YouTube vile vile uweza kusubscribe, bonyeza alama ya notification, alama ya kengele hiyo, ili muda wote tunaweka taarifa zetu unakuwa kwanza kuweza kuzipokea. Shukran. Niite Ahmad Khalifa, kijana mashavu, hadithi zangu unapozienzi unaziita heka heka za Khalifa. Kile nisichopenda ni ushambwega. Udaku halu halwa utamkolea. Freshi. Dadake Diamond Platnumz, Esma Platnumz, amewashawishi watu waoe, haswa akina dada waoe wazae watoto jamani. Manake kuna wadogo wao pia tayari washakuwa na familia, lakini wao kazi ni kudanga tu aise. Amesema hata kama ikiwezekana mtafute wanaume wa wenzio, wanaume wa watu wengine, fanyeni hivyo ili mzae jamani, msiwe hapa hivi mnaangalia angalia na familia zina tokomea huko. Ila katahadharisha, fanyeni hivyo hata naume wa wengine, lakini wangu msimguze mme wangu tafadhali, huyo ni wangu tafadhali, msimguze. Unawashauri ila kidogo pia unapiga breki upande wako. Huo ni ushauri wa aina gani? Hebu tupe comment ya kwako pale, unasemaje mshikaji wangu? Clam Chris kudai kwamba ndio mchekeshaji ambaye kwa sasa ana pesa nyingi sana Tanzania kushinda wachekeshaji wengine. So haya yanakuja baada ya kuweza kuwa mchekeshaji nambari moja kuweza kupata views nyingi sana kwenye YouTube mwezi wa 9 ni mwezi wa Septemba. Ila ni kauli ambayo Steve Mweusi katika mahojiano na mmoja wa wanahabari aliweza kusema, Clam Chris, wewe inakuwaje leo hii kwa ujumla mimi nimekuzidi views, ila wewe unakuja kusema eti wewe una hela nyingi sana kutoka wapi? Kipindi ukija kupata shida alafu tuseme zile hela ambazo ulikuwa unasema ni nyingi sana, watu waje wakuchangie, nani atakuamini? So usije ukasema vitu kisha vikawe vinakuponza. Na Sio muda mrefu ambapo alikuwa anasema aliweza kuona, sijui kama ni utani, eti aliweza kuona mshikaji mmoja aliweza kusema TRA mteja wanyu huyu, yani kama vile ile Tanzania ambayo inaweza kukusanya ushuru wa nchi ya Tanzania, TRA. Wajua mamlaka ambayo inakusanya ujua ushuru wa Tanzania. Akamwambia mteja wenyu hapa, nao akasema kweli ameweza kupata ujumbe. So unaweza ukafanya vitu masiala, lakini kwamba upande mmoja unazidi kukuponza. Na Steve Mweusi akaweza kumkumbusha Clam kwamba hata Diamondplatnumz na hela zake zote kuna wakati aliweza kutetemeshwa na TRA. So yeye Clam Chris ni nani? So akamwambia achunge anayo yanena. So fresh, mambo ndio hayo. Ni kuonyeshana ubabe tu, ila mimi pia ninahisi kauli hiyo ya Steve Mweusi mimi naikumbatia, kwa sababu unajua kwenye mitandao unajua ukajishaua na mwisho wewe ndio ukaja ukajitia kwenye shida ise. So ni vizuri sana kabla ya kuweza kunena kitu unaweza kuwazia. Unaweza ukalisema tu kwa sababu ya furaha, labda unatafuta kiki, ile ukaja ukajiponza mwanangu. Fresh. So tuichunge sana. Lukamba anadai kwamba yeye ndiye msanii wa kwanza kumhonga mpenzi wake iPhone 15. Mpenzi wake Pendeza. Haya alikuwa anaweza kuyasema wakiwa kwenye hafla ya birthday yake Anjella ambaye pia ni mwanamuziki. Hebu taarifa hiyo nione kama nitaweza kuitwalia hapa njia kabisa niweze kuipata. Sababu tunaweza kumzungumzia. Mimi ndiye star wa kwanza kumhonga mpenzi wangu iPhone 15 ya milioni 5.5. Lukamba ndio huyo anaweza kusema namna hiyo. So hapa walikuwa kwenye birthday ya mwanamuziki Anjella. Lukamba na mpenzi wake Pendeza walipata nafasi ya kuongea, wakaweza kusema kwamba penzi lao limeweza kushika kasi. Hapa tena ndipo basi mpenzi wake huyo alisema kwamba hajawahi kushiriki tendo la ndoa tangu azaliwe, ila hadi alipokutana na Lukamba. So Pendeza anasema kwamba aliyevunja ubikira wake ni Lukamba. So ni kama vile hajakuwa na experience ya mahusiano, huyu ndio wa kwanza. Ila wamesema mambo yamenoga, yameshika, ndio mshikaji wa kwake kabisa yeye. So insha Allah tuwatakie hali njema mpaka pale watakapofikia ndoa yao. Fresh. Paula Kajala pamoja na mama yake Kajala. Kajala anasema kwamba ni muda naye pia aweze kumleta kiumbe mwingine humu duniani, yani aweze kumleta mtoto wa pili. Ila kauli hiyo ni kama inamponza sana Paula. Kajala anasema kwamba muda umekimbia, nifaa nilete mtoto wa pili humu duniani. Lakini Kajala anani Paula anahisi kama mama kidogo, ai hapana, sijui anaona ni umri umekwenda ama vipi, sijui wewe unahisi vipi. Ni vyema Kajala kuweza kumleta mshikaji wa pili humu duniani, naye mwenye kumpa mbegu hiyo itakuwa ni nani? Ama kuna mshikaji ambaye tayari yumo mle ndani ambaye hatujui ni nani? Hizi ni dalili za kuonyesha kwamba huenda Kajala ashapata mpenzi mwingine baada ya Harmonize, au sio? Fresh kabisa. Niite kijana Mashavu Mashavu Ahmed Khalif ni majina ya kwangu kitambulishoni, ili ukipenda hadithi zangu naziita heka heka za Khalif. Hapa kwenye Unscripted Talk unapoitizama DURB Radio, tunaweka mambo parawanja, utamu halwa halwa, hadithi njoo ha utamu kolea aise. Basi ndio ya kwangu leo kutoka 255, 254, 256 na nchi zote za Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla tunaweza kurepresent. Jua kwamba DURB Radio ndio mpango mzima. Zidi kutufollow pale kwenye akaunti zetu za Facebook DURB Radio na vile vile pale kwenye YouTube subscribe, bonyeza alama ya kengele muda wote tunaweka taarifa zetu, unakuwa kwanza kuweza kuzipokea. Na kupa shavu ya mshikaji wangu ambao umekuwa nasi hapa DURB Radio muda wote. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Peace out. DURB Radio ndio mpango mzima.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.